E bwana, hii inaweza kuwa taarifa mbaya sana kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans maarufu kama Yanga, na hii ni baada ya beki wao wakati wa kutumainiwa kitasa kwelikweli Ibrahim Bacca kuweza kuposti ama kushare katika Insta story yake akionyesha maendeleo ya mguu wake ambao unazidi kuvimba. Ibrahim Bacca alipata majeraha hayo katika mchezo uliochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa kufuzu fainali za mataifa ya Afrika maarufu kama AFCON kwa mwaka 2025 katika mchezo dhidi ya DR Congo uliochezwa katika uwanja wa Mkapa. Stars alipoteza bao 2-0. Awali walicheza katika mchezo ambao ulichezwa kule Congo, walipoteza bao 1-0 walilojifungwa wao wenyewe gonga ni gonge za Clement Mzize. Hata hivyo, hii inazua mashaka kwa mashabiki na timu ya soka ya Yanga, hususan kwa beki huyo ambaye ni wa kutumaini kwelikweli katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini hii hatua inaweza kuifanya klabu ya soka ya Simba ijiweke katika nafasi nzuri za kuweza kutengeneza nafasi zaidi endapo majeraha hayo yataweza kumfanya mchezaji huyo kukosekana katika mchezo unaofuata dhidi ya Simba, mchezo wa dabi, mchezo hatari kwelikweli utakaochezwa siku ya Jumamosi hii. Hata hivyo, tujaribu kutizama kwa namna ambavyo hali hii inatokea. Je, hali hii itaweza kusababisha masuala yapi, au hali hii inaweza kusababisha Ibrahim Bacca baada ya kushare picha hiyo, nafikiri kuumia kwa Ibrahim Bacca kutawapa nafasi klabu ya soka Simba kushinda katika mchezo dhidi ya klabu ya Yanga, au kama shabiki na mpenzi wa soka una lipi la kuzungumza mara baada ya Ibrahim Bacca kushare picha hiyo kuonyesha jeraha ambalo amelipata?